Singida Veterani. Na katika bonanza hili ni bonanza ambalo tunaliandaa kila mwaka, na huu ni mzunguko wa tatu ambao tunaliita Singida Veterani Day au siku ya kuzaliwa Singida Veterani. Katika mwaka huu tumenufaika kwamba tulikuwa na matarajio ya kuwa na timu shiriki 10, lakini bahati nzuri tukaweza kupata timu 7 ambazo zimeweza kushiriki. Na lengo kuu katika bonanza hii ilikuwa ni kuiunga serikali juhudi katika zoezi zima la kuokoa maisha ya mwenzako kwa kuchangia damu salama, na zoezi lilienda vizuri. Wenzetu wa damu salama waliweza kushiriki na wananchi waliweza kujitoa kwa ajili ya kutoa damu, na baadaye pia tuliweza kupata wataalamu wengine ambao waliweza kuja kwa ajili ya kupima maradhi ya kifua kikuu au TB, na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, zaidi ya watu 183 waliweza kushiriki katika zoezi la upimaji wa kifua. Lakini kwa takwimu za awali za jana mpaka mida ya saa 7 tulikuwa tumepata lita 22 upande wa damu. Kupitia bonanza hili kwanza ni mzunguko wa tatu. Tunaendelea kuboresha kila mwaka kwa sababu mwaka jana tulikuwa na timu 4, lakini mwaka huu zimekuwa timu 7. Kwa hiyo kupitia changamoto zilizojitokeza kwenye bonanza hili zinatupelekea sasa kuimarisha au kuboresha bonanza lijalo la mwaka 2024 ambalo litafanyika tena mwezi Julai. Kwa hiyo tunategemea katika mwaka ujao tutakuwa pia na kauli mbiu ya kulingana na mwaka husika, lakini ikiwa pia ni sehemu ya kuendelea kuunga juhudi za serikali kufanya uhamasishaji wa shughuli za serikali kupitia michezo. Wa mazoezi, tunaamini kwamba kwa kufanya mazoezi yanatusaidia kuondoa magonjwa yasiyotarajiwa au magonjwa yanayoibuka. Kwa hiyo tunawahamasisha sio wachezaji tu, tunawahamasisha wananchi wote ndani ya mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida kushiriki michezo ili kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa nzuri, lakini pia wanaboresha afya kupitia michezo na maradhi mbalimbali ambayo sio ya lazima yanaweza yakaondoka kupitia kufanya mazoezi katika michezo mbalimbali. Kama Singida Veterani tuna michezo mbalimbali, sio mpira wa football tu. Hata kwa upande wa netball timu yetu ndio iliweza kuchukua ubingwa na sisi tumeweza kuwa wa pili kwa upande wa football. Kwa hiyo tuna michezo mingi ndani ya Singida Veterani. Tuna mchezo wa football, tuna mchezo wa netball, tuna mchezo wa darts, tuna mchezo wa karata, tuna mchezo wa volleyball. Kwa hiyo kwa upande ambao wanapenda kushiriki hiyo michezo tunawakaribisha sana, na sisi tuko tayari kuwapokea, na masharti yetu ya kupokea wanachama ni marahisi sana. Tunaamini kwamba kila mmoja kulingana na masharti tulionao anaweza akajiunga na akaweza kushiriki michezo mbalimbali inayopatikana au iliyopo ndani ya Singida Veterani. Upande wa darts tulicheza na wenzetu kutoka Dodoma, lakini na kutoka Kondoa, na timu ya Singida Veterani pia iliweza kuibuka mshindi wa bonanza kwa kupitia mchezo wa darts. Kwa hiyo kwa upande wa bonanza hili tumeweza kuibuka mabingwa upande wa darts pamoja na mpira wa pete au netball, lakini upande wa football tumekuwa washindi wa pili. Michezo mitatu ambao ni mchezo wa football ambao ulikuwa una timu 7. Timu 7 ambazo ni timu 5 ni kutoka nje ya mkoa wa Singida na timu 2 ni kutoka ndani ya mkoa wa Singida ambao ni Manyoni Combine pamoja na sisi wenyewe Singida Veterani. Na upande wa timu alikwa kutoka nje ni Katesh Veterani, Kondoa Veterani, Dodoma Veterani, Watumishi Veterani na Gwasa Veterani. Na katika michezo hiyo, michezo ambayo ilichezwa upande wa football timu zote zilishiriki, lakini upande wa netball ni timu 3, Kondoa Veterani, Dodoma Veterani pamoja na Singida Veterani. Na upande huo wa Dodoma waliomba badala ya kushiriki bonanza wacheze tu mchezo wa kawaida wa kirafiki.
Na timu yetu ya Singida Veterani iliweza kushinda. Walikuwa na timu ya Umiseta, lakini pia walikuwa na timu ya kutoka chuo cha uhasibu.